Nishati iko katika maeneo yanayogusa watu ni maeneo makubwa matatu. Kwanza ni umeme, pili mafuta, kwa maana petroli na diesel na mafuta taa, na tatu nishati ya kupikia. Sasa ukiangalia picha ya nishati hapa nchini, nishati kubwa inayotumiwa na Watanzania ni ile tunaita Tungomotaka au biomass. Ndio asilimia karibu 80 ya nishati yote inayotumika nchini. Ukichukua ya magari, umeme na kila kitu, Tungomotaka ndio inayoongoza, biomass. Na ukiangalia nishati hapa nchini inatumika katika maeneo gani? Viwandani, kwenye usafirishaji au majumbani? Utagundua nishati kubwa inatumika majumbani. Asilimia 70 ya nishati yote inayotumika nchini haitumiki viwandani, haitumiki kwenye usafirishaji, inatumika majumbani. Na ukitazama majumbani nishati inatumika kwenye nini? Je, kwenye kupoza hewa, kupoza vyakula, kupiga pasi? Hapana, kupikia. Ni hivyo, na hiyo ndio picha, kwa sababu nyumbani unaweza usiwe na taa, usiwe na umeme, usiwe na friji, usiwe na AC, kwa usitumie nishati yoyote katika hayo mambo, lakini lazima upike. Kila nyumba lazima kupikwe. Kwa hiyo lazima kutumike nishati ya kupikia kwenye kila nyumba. Kwa hiyo kwa waziri wa nishati, ukimuuliza wewe kwako nishati kubwa na muhimu ambayo unadhani Watanzania waipate kwa nafuu, kwa urahisi, ni nishati gani? Nitasema nishati ya kupikia, kwa sababu ndio inatumika kwenye majumba yote.